Uhali gani mpenzi mtazamaji wa Mega Media TZ. By the way, leo ni tarehe 17 mwezi wa 12 mwaka 2024, siku ya Jumanne, na huko mtandaoni moja kati ya vitu ambavyo vimechukua headlines kubwa sana ni kuhusu bifu la wasanii wa nyimbo za Injili, namaanisha Martha Mwaipaja, Joan Mwaipaja pamoja na Beatrice Mwaipaja. By the way, siku ya jana msanii Beatrice Mwaipaja alionekana katika mahafali yake akilalamika kwamba dada yake Martha Mwaipaja hana msaada wowote na mama yake, na kuna baadhi ya mambo mengi sana ambayo alikwisha kuyaongea na kusema kwamba yapo yanayoendelea mengi, lakini watu hawayajui kuhusu msanii huyo wa nyimbo za Injili Martha Mwaipaja. By the way, hiyo ilikuwa ni jana, lakini siku ya leo mapema kabisa asubuhi mtoto ambaye ni wa Joan Mwaipaja, licha ya kwamba Beatrice Mwaipaja alidai kwamba mtoto huyo hajulikani kwenye familia, lakini Joan Mwaipaja kupitia ukurasa wake wa Instagram aliandika ujumbe mrefu sana na kuonyesha hisia zake kwamba yale maneno yote ambayo yaliongelewa pale ni maneno ya uongo. Ningependa kukusomea ujumbe ambao Joan Mwaipaja aliuandika ukiwa unamlenga Beatrice Mwaipaja. Ujumbe huo aliuandika kama hivi ifuatavyo. Beatrice Mwaipaja, mama yangu alikulea kama ndugu yako japo sio wa damu. Haitoshi ukalala na shemeji yake, haitoshi ukataka kumwekea sumu mama yangu, haitoshi ukasema mimi sio mtoto wake. My dear, dunia itakufunza, kaa mbali na familia yangu. Yaani ukituona kimbilia, hatukutaki, unafosi undugu, mama yangu wala hakutaki. Umevunja ndoa ya mama yangu kwa kulala na shemeji yako. Umetaka kumwekea sumu, unamchukia mdogo wangu wa kiume, unawaza mali za mama yetu. Nakwambia hivi, umelikanyaga. Kama unatafuta kiki ufahamike, I swear huwezi. Hii dunia ndogo sana, utalia kila madhabahu. Mama yako wewe sio mama yake. Martha Mwaipaja, kila mtu ana mama yake. Why utake mama yako alelewe na yeye? Umehifadhiwa, unataka urithi. My dear, kaa mbali na mama yangu kama vile ardhi na mbingu. Tafuta hela mlee mama yako, ila mama yake yeye ana mume na anamtunza. Beatrice Mwaipaja, bado hujalia, utalia kila madhabahu. Mama yake Martha sio mama yako wewe. Umelala na shemeji yako ukavunja ndoa yao. Haitoshi unamchukia mdogo wangu wa kiume eti kisa atarithi mali. My dear, kaa mbali sana. Martha Mwaipaja hakutaki, hakutaki na hawezi kukutaka, na ulivyoyafanya yote umetaka mpaka kumwekea sumu, ukafumwa ukakataa. Hakuna hata mia yake unaweza kuipata hapa duniani. Lakini pia haitoshi, hiyo ilikuwa ni Instagram story, lakini haitoshi bana, pia akaandika ujumbe wake ambao alikuwa ameposti kupitia ukurasa wake wa Instagram, akaongeza kuandika hivi: kuna siku ukamchukua mdogo wangu wa kiume ukaenda kumtelekeza kivukoni Kigamboni, unakumbuka? Unakumbuka ulivyotaka kumwekea mama yangu sumu huyo unayemuita dada yako? Unakumbuka ulivyompigia dada yako simu na kuanza kumtukana matusi ya nguoni? Na ni mama yupi unayemwongelea? Mama yake yeye au mama yako wewe? Kama ukitaka kumuua dada yako kwa wivu wako na mimi basi siwezi kuchagua kwa ulioongea. Kelele za chura hazimtishii tembo kunywa maji. Ishi maisha yako, achana na mama yangu. Mimi mwenyewe siwezi kuruhusu, usimsogelee. Pesa sio kitu kwenye hii dunia, ila utu ndio kila kitu. Na huo ndio ujumbe ambao ameuandika msanii Sister Joan ambaye pia ni mtoto wa Martha Mwaipaja. Ujumbe mrefu kabisa ambao unaonekana umejaa jazba kweli kweli, na huo ujumbe ulikuwa moja kwa moja ukimlenga msanii Beatrice Mwaipaja ambaye pia sisi tunamjua kama mdogo wake Martha Mwaipaja. By the way, swala limekuwa gumu sana, na kama ni kesi basi bado mbichi sana na hatujui tunakuelekea wapi. Lakini hicho ndio kitu ambacho kinaendelea kwenye kurasa za kijamii na kwenye mitandao ya kijamii. By the way, ni familia moja ambao bado hawajaishi vizuri, yani I mean bado hawajakaa sawa. Ugomvi umekuwa mkubwa sana na kila kitu ambacho kinaendelea juu yao basi kinarushwa moja kwa moja kwenye mitandao, kwa sababu hawa Ni watu ambao ni watu maarufu, ni watu famous, so tunajua kila kinachoendelea kwa sababu nao wanajibizana kupitia mitandao ya kijamii. By the way, hii ni Mega Media TZ. Niambie una maoni gani juu ya hili? Unaona je, ugomvi huu ni sawa au yupi mwenye haki na yupi si mwenye haki? Licha ya kwamba mwanadamu hawezi kukosoa wala kuhukumu chochote, wanasema kwamba Mungu ndiye mtu ambaye I mean, Mungu ndiye anayeweza kuhukumu na kukosoa kila ambacho kinafanywa na duniani na si mwanadamu kumkosoa mwanadamu mwenzake. By the way, hii ni Mega Media TZ na mimi Balama TZ, Balama Tanzania. Let's call it a day.